Amen. Bila toba yani utapata tabu sana. Bwana asifiwe sana. Mwenye ushuhuda karibu. Karibu mwenye ushuhuda. Baada ya ushuhuda karibu. Oh, karibu tu mzee. Haya, karibu. Naomba maiki moja. Tumia hii twende mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Elvan Stambuli, ni mwandishi wa habari mkongwe, naweza nikasema hivyo. Tarehe 23 lilitokea tukio ambalo sio la kawaida katika familia yangu. Nimerudi nyumbani mimi saa 2 usiku. Kama kawaida mke wangu akaniandalia chakula na maji nikanywa, lakini nikaenda kitandani kulala. Mke wangu na vijana wangu, yani watoto na wajukuu, wakakaa pale ndani ya nyumba yangu mpaka saa 7 za usiku. Kijana wangu mmoja akawa hajaonekana. Mke wangu ameingia kitandani saa 8, ananiambia kijana wetu hajaonekana. Kwa kweli tulichanganyikiwa. Asubuhi yake nikashuhudia, maanake kwenye chumba chake nikakuta hayupo kweli. Kwa hiyo kitu nilichokifanya cha kwanza ni kwenda ofisini kwangu kufanya mkutano na viongozi wangu. Wakanipa imani kwamba leo anaweza akaja, labda ametoka kidogo na vijana wenzake. Lakini nikawaambia wale viongozi wangu pale kwamba kijana wangu huyu kwanza hana tabia ya kutoka usiku, hana kawaida ya kwenda kwenye madisco disco na nini na nini, kutokana na tulivyomlea. Ni kijana ambaye akishatoka kazini kwake, akiingia chumbani kwake hatoki mpaka kesho asubuhi tena. Ni kijana msomi, amesoma chuo kikuu pale, amesoma mambo ya IT, ni mtaalamu na ni genius tunaweza kusema, kwa sababu anajua mambo makubwa, mambo ya ajabu.
Kwanza ni msomi, ni junior, na leo sasa kama yupo, na leo sasa Bwana ataenda kumuinua tena kwa namna nyingine tofauti. Bwana asifiwe sana. Ili usomi wake ulete matunda ndani ya familia na kwa ndugu. Haleluya.
Baada ya kuambiwa vile na viongozi wangu wale, tulishinda siku ile mpaka kesho asubuhi, hakuonekana. Nilikwenda polisi, police station pale Mabatini Mwenge, kwenda kutoa taarifa, lakini sikuishia pale. Bahati nzuri sana viongozi karibu wote wa polisi katika nchi hii wananifahamu. Kwa hiyo habari ile nilimfikishia mkurugenzi wa upelelezi na jinai wa nchi nzima hii, Bwana Robert Boaz. Alishtuka nilipomwambia kwamba kijana wangu tangu juzi sijamuona. Alishtuka na pale pale akaunda kikosi kazi cha wapelelezi wa makao makuu ya polisi ambao nilifanya nao kazi mimi usiku na mchana, tukizunguka huku na kule kuwatafuta wale ambao wamemchukua kijana wangu. Tulifanya hiyo kazi kwa siku 3 mfululizo, tunamtafuta hasa yule ambaye alizungumza mara ya mwisho na kijana wangu. Kwa hiyo tukawa polisi wana chombo chao. Hizi siku zenu za kileo hizi unaonekana kote unakopita. Kwa hiyo tulimfuatilia yule mtu alipofika sehemu za Tabata, nafikiri akazima ile simu yake akatupotea. Kwa hiyo tukashindwa kumpata. Ikatokea siku moja pale ofisini kuna mwandishi mmoja wa kike akanivuta pembeni na kuniambia, Kuna mchungaji Mashimo anapatikana Mbezi. Je, umewahi kujaribu huko? Mimi nikamwambia kazi zote za uchungaji tumegawana. Mimi ninapotembea Yesu namtanguliza mbele, lakini kazi ya kufuatilia wachungaji ni ya mke wangu. Nilimuomba namba huyo binti ya yule mwandishi, akanipa ile namba na nikamtumia mke wangu, nikamwambia hebu ongea na huyu mchungaji. Kwa hiyo mke wangu aliongea na mchungaji Mashimo, akamweleza tatizo. Ni ajabu kwa sababu baada ya tatizo ile mimi wachungaji wengi na wafahamu wote niliwaambia kuhusu tatizo hili, lakini hakuna hata mmoja aliyesema nitakuja nyumbani. Lakini mchungaji huyu akamwambia mke wangu kwamba atakuja nyumbani kwangu ili aje afanye maombi pale, na mimi nilimruhusu, nikasema sawa, fanyeni hivyo. Mimi mchungaji alikuja kweli nyumbani na akamhakikishia kwamba kijana wako ni mzima na atapatikana. Maneno yale mimi niliwaambia wale mapolisi kwamba kuna mchungaji ameniambia kwamba mwanangu ni mzima na tutampata. Kwa kweli tulihangaika, tulihangaika, tulihangaika sana kumtafuta huyu kijana, ikawa ni kama wale mapolisi walikuwa wanashindwa hasa tuseme. Bila shaka ni kwa sababu ya ujanja wa wale jamaa ambao walimchukua mtoto. Tarehe Jumapili iliyopita tarehe, sikumbuki tarehe, lakini niliamua kuja hapa. Nilipoamua kuja hapa, mchungaji akaniambia nakupa siku saba. Siku saba, yani siku ya saba ni Jumapili hii iliyopita, kwamba mtoto atakuwa amepatikana. Nilitoka na imani na mimi nikawa, akaniambia usihangaike, wewe mtoto atapatikana, hakuna haja ya kuhangaika. Kwa kweli baada ya Jumapili hile nikawa sasa siko bega kwa bega na wale wapelelezi wa makao makuu ya polisi. Nikawa na waacha wafanye kazi yao, na mimi nikawa narudi ofisini kufanya kazi zangu, lakini hata hivyo nikawa sifanyi kazi kwa umakini kwa sababu ya mawazo yale kwamba huyu mtoto kweli kaenda wapi, unakuwa na wasiwasi. Tulizunguka zunguka zunguka ya mapolisi wale wananipa taarifa, DCI ananipa taarifa, mapolisi wananipa taarifa. Jumapili ile ambayo mchungaji aliniambia mtoto ataonekana, mke wangu alikuja hapa na aliporudi nyumbani akaniambia tumeshangilia sana leo na mchungaji na waumini wengine kwamba leo mtoto atapatikana.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana. Shangilia tena. Yes.
Na mimi nikasema maadamu mchungaji kasema inaweza ikawa kweli leo. Kwa hiyo mimi nikarudi ofisini, nikaenda ofisini kwangu pale, nikafanya kazi pale mpaka saa 1:30 au saa 2 kasoro usiku, nikakuta message imeingia kwenye simu yangu. Message ile imeniambia kwamba niko Santa Clara Dispensary dash Chris. Chris ndio mtoto wangu mimi.
Piga makofi kwa Bwana. Piga vigelegele. Yes. Message ikadelivery.
Siku ile ile ya Jumapili ambao hapa waumini walishangilia kuonekana kwa Chris, ndio siku hiyo hiyo Chris ananipigia simu, ananipigia message inasema niko Santa Clara Dispensary Chris. Sasa tukaulizana ofisini kwamba hii ni kweli au si kweli. Tukawa na wasiwasi kwamba unaweza kwenda pale na wewe ukatekwa vile vile.
Amen.
Kwa hiyo tulichokifanya pale ofisini, tulikwenda na magari mawili pale.
Walinzi wetu ofisini pale walikuwepo, na mimi na mwenzangu mmoja. Kwa hiyo tulikwenda kwenye dispensary tukaulizia pale, tukaambiwa ni kweli Chris yupo ndani, tumempa bed rest. Tukaingia ndani kweli nikakutana na Chris amelala pale, lakini amenyong'onyea. Kwa hiyo wale walinzi
Bwana makofi. Shangilia tena makofi. Shangilia tena makofi. Yes. Kristo wapi?
nitamuonyesha nimalize. Kwa hiyo wale walinzi tuliwaeleza kwamba warudi ofisini na wakawaambie watu wa ofisini kwamba Chris kweli ameonekana. Nilipata simu nyingi nikiwa pale hospitali. Yani hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba Chris ameonekana. Na hiyo ilikuwa ni siku ya 14 tangu ametoweka pale nyumbani. Ni siku 14 unampoteza mtoto haujulikani alipo. Kwa kusema kweli kwanza tulichanganyikiwa, lakini baada ya pale nilishindwa mimi kupiga simu kwa mke wangu. Kuna mtu yule ambaye nilifuatana naye mimi pale ofisini, kutoka ofisini, akampigia mke wangu simu kumwambia Chris yuko hapa dispensary. Ile dispensary ni ya kuna daktari mmoja tumezoeana sana. Kwa hiyo Chris alivyotupwa, wale jamaa walivyomchukua huko akamtupa stendi pale Mwenge mwisho stendi. Chris kwa sababu hawakumnyang'anya pesa zake, akachukua bajaji akaenda moja kwa moja dispensary kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo dispensary kweli walimpima pima vipimo vingi sana, lakini akaonekana na malaria kwa sababu wiki mbili nzima alikuwa analala kwenye chumba ambacho hakina chandarua. Kwa hiyo akawa ana malaria na alikuwa na tatizo la tumbo. Matibabu yakafanyika pale. Kwa kweli mimi siku ile huyu mchungaji nikasema ni mtu wa ajabu sana. Ni mtu wa ajabu sana kwa sababu ni tukio ambalo kwa kusema kweli lilikuwa ni gumu kweli kwenye familia yetu. Niliwasiliana na wachungaji wengi sana. Niliwasiliana na wachungaji Arusha, niliwasiliana na wachungaji Mwanza, niliwasiliana na wachungaji Masasi, niliwasiliana na wachungaji. Hakuna hata mchungaji mmoja aliyeniambia Chris atapatikana lini, lakini Mashimo aliniambia kabisa kwamba baada ya siku 7, na ile siku ya 7 akaniambia leo atapatikana Chris, na ni kweli akapatikana.
Piga Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu tena. Mshangilie Bwana Yesu tena.
Naweza nikasema kwamba yule mwandishi ambaye alinipa taarifa hii anaitwa Gladys, yuko hapa, simama watu wakuone. Huyu naweza nikasema kwamba ni kama ni umeme basi huyu ni waya, aliniconnect kati ya mimi mke wangu na mchungaji Mashimo. Kwa hiyo Mungu ampe sifa, hakuwa
Sana. Sana.
mchoyo wa habari ambayo mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo huyu msichana mimi namheshimu na namuona kwamba ni mmoja wa kijiko kilichofanya nichote theluji au nichote dhahabu ndani ya sinia.
Mungu akubariki. Lakini ninakumbuka sio kuja. Siku ile ambapo walikuja mahali hapa, walikuja watu wawili. Mama, hebu njoo kwanza. Kuna neno nilisema mara ya kwanza. Kuna neno mara ya kwanza nilisema. Bila shaka tuliweka viti viwili hapa, mnakumbuka? Nilisema neno gani? Nikasema kwanza, Bwana amesema mtoto wenu atapatikana wiki ijayo. Kwa baada ya siku 7 mje. Amen, ambayo Jumapili, si ndio? Lakini Bwana anahitaji nyinyi nao atendee muujiza. Muujiza wa kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya shida gani? Kwa sababu hauwezi ukaandaa harusi ukasherehekea kitu ukiwa ni mgonjwa. Hauwezi ukashangilia ile foto kwa nani? Cha kwanza sema kwanza, Bwana awapatie neema ya kuwaponya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee, ulikuwa unasumbuliwa na nini pia?
Nilikuwa na matatizo ya sukari, na siku ile mchungaji aliniombea, na wakati natoka nyumbani, mimi kila siku napima sukari.
Kwa hiyo siku ile natoka nyumbani nilikuwa na sukari 10.5, lakini mchungaji 13.5, 13.5. Kwa hiyo nilipokuja hapa mchungaji aliniombea akaniambia sukari imeisha, nenda nyumbani kapime alafu uone itakuwaje. Na ni kweli nilipofika nyumbani nimepima sukari nikakuta ni 7.
Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia tena kwa makofi. Sema mimi ni mbabe. Mimi ni mbabe. Juu ya magonjwa, juu ya wachawi, juu ya watekaji, mimi ni mbabe. Yesu ni mbabe wetu, amen. Na mama pia na yeye alikuwa na shida yake nyingine. Twende.
Mimi kwa kweli nilikuwa na shida ambayo nilikuwa naiona kama sio shida, kwa sababu nilikuwa navaa miwani tangu na miaka 17. Sasa nimefika hapa, mtumishi akanitoa ile miwani, akaniambia kwani unavaa miwani? Nikamwelezea tatizo. Akaniambia hii miwani hakuna kuivaa tena. Akamwambia baba, shika hii miwani. Akampa. Akaniombea, akaniambia toka nje zunguka, nikatembea, akaniambia miwani usivae tena. Na kweli nilipotoka hapa nimefika mpaka nyumbani. Mimi kitu cha ajabu nikitembea bila miwani, yani macho yatakuwa mekundu kama nimemwagiwa damu, na lazima kesho CCBRT kanione nipewe dawa. Lakini tokea pale kwa kweli natembea bila miwani na macho yangu sioni kuuma wala kuingia mchanga wala nini. Kwa kweli namshukuru sana.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilia tena Bwana kwa makofi. Sasa tunamwomba Chris atusalimie.
Chris njoo. Wale waliomchukua Chris, nitamuomba mchungaji aombe na kuomba, kwa sababu tumesha wakamata wawili, bado wengine wanatakiwa wakamatwe, wanakachakacha. Kwa hiyo nafikiri leo hapa wataipatapata labda.
Shangilia Bwana. Hebu njoo Bwana. Studio, lete muziki kwanza. Studio wapi? Studio, studio, studio. Studio, studio, studio. Lete muziki. Unajua kucheza? Kwanza leo hii furaha yako hii, yani tunataka Bwana akabadilishe kitu.
Sina wewe, sina wewe, mama sina,
Haleluya. Kucheza. Haleluya. Weka muziki juu. Yes.
Unapopata matatizo unaamini nini?
Yes.
Unapopata shida unaamini nini?
Haleluya.
Umezoea kuamini nini?
Yes.
Umezoea kuamini nini?
Unaamini nini wewe? Yes.
Umezoea kuamini nini?
Haleluya. Oh. Yes.
Umezoea kuamini nini? We mama, we baba, leo inakupa ushauri, leo inakupa ushauri.
Haleluya. Oh. Haleluya. Oh. Yes. Haleluya.
Emuamini jina la Yesu, emuamini jina la Yesu.
Haleluya. Amen, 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 amen. Tutaendelea tu. Basi Bwana Chris, hebu tueleze nini huyu ndiye ambaye sasa alitekwa. Sema alitekwa. Sema alitekwa. Huyu alitekwa. Hebu tueleze ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukapotea? Unakumbuka chochote?
Labda niseme tu kwamba polisi makao makuu walituambia kwamba Chris asiongee chochote kwa sababu ya upelelezi.
Unaendelea. Bwana asifiwe sana. Waambieni polisi hivi. Nisikilizeni. Waambieni polisi hivi. Polisi au jeshi lolote, Mungu ndiye jemedari wao. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi tukakaa na watekaji kwenye nchi yetu hii. Naomba nikwambie kitu. Wakati umepotea tarehe 23 na kuna mtoto mwingine wa miaka 3 alibiwa pale Mbezi. Wangapi nakumbuka, mnaelewa hiyo swali?
Yule mtoto wamenifuata ndugu zake na ubiri stendi pale kwenye motokasi, wakasema, mchungaji, tulisikia kwamba kuna watoto uliomba akapatikana, mwombe na wa kwetu. Tukaenda, nikamwambia mama usilie, mama ni mjamzito, mama usilie, nimeona post za mtoto kwenye mitandao jana Jumapili, lakini leo mwanao utampata. Na ndugu zake wakasimama pale stendi, kasema sikiliza, yuko Mungu mwenye upepo wa kisulisuli, tunatuma upepo wa kisulisuli, ninakuambia leo mwanao unampata kesho. Nilimwambia hivyo hivyo na video zipo. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia ninakuombea leo, kesho tunampata. Na kweli kesho yake mtoto akampata kivuli. Shangilia makofi. Yule mtoto wakampata kivule. Ushahidi wote upo. Bwana asifiwe sana. Na kabla yenu sasa haya yote kutokea, kuna watoto wawili walikamatwa, walitekwa wakiwa na nini? Kuna watu wananunua nyeusi, alafu watekaji wanakaa Buguruni. Buguruni ndio kuna sababu kuhifadhia hao watu. Tuna taarifa hizo. Bwana wakawateka mabinti wawili na si Wakristo na Waislamu. Na mimi Mungu amenituma kwa watu wote, iwe ni Mkristo, ni Muislamu, iwe ni mpagani, hao wote ni watu wa Mungu. Mama akanikuta na unga stendi, komando mashimo kama tafuta kweli bwana, sadaka yangu hapa. Wanangu, wanangu, jamani, wanangu, wanasikia kunene nao leo. Watoto ilikuwaje? Walikuja Jumapili ndio madaftari ya shule watoto wawili. Baada hapo kesi wapi? Iko Magogoni. Ikawaje? Mpaka akaonekana. Kamwambia mama rudi nyumbani. Sasa nenda polisi kuripoti. Nikamwambia usiende polisi kuripoti. Umesharipoti kesi ipo, rudi nyumbani. Sasa utafanyaje? Sikiliza. Ukifika nyumbani kwako piga magoti fanya toba. Ukimaliza tu utapokea ujumbe wanao walipo. Na leo utawapata. Yule mama alisita. Nikamwambia nenda, nenda, mbele za watu. Mama akaenda. Kwa sababu nimeshafika mchungaji, piga magoti. Akapiga magoti. Haya, fanya toba kwanza, fanya toba. Shika tumbo lako, shika tumbo lako, tamka unachotaka kutamka. Baada hapo akachukua pikipiki kwenda TCRA pale. Anafika pale anapigiwa simu. Watoto wako Kimara. Akaenda akawachukua yule mama yuko makale mbali na watoto wake wangapi? Wawili. Bwana cheza sana. Kwa mtindo huu ambao Mungu ameonyesha, na ndivyo leo ninakwenda kumwita Mohamed Dewji na ataonekana.
Amen.
Mohamed Dewji anakwenda kuonekana. Bwana alichoniambia ni kwamba Dewji hajafa, lakini amezofika. Amefanyaje? Amezofika. Amezofika sio kwa kipigo wala kwa kibano, kwa sababu ya kutua. Kwa nini? Kwa sababu ya kutua. Kwa hiyo tunamaliza hapa. Baada hapo tunaenda kuvunja kafara za mbuzi ambazo waliingilia maono ya unabii ambao niliotoa. Si maneno nzuri. Walikamata mbuzi wawili, watu sio wa Simba na watu wakachinja kwa ajili ya kafara nani? Apatikane nani? Apatikane Mohamed Dewji. Na Mungu haonekani na kafara. Amen. Kafara haitolewa Yesu kwa ajili ya ulimwengu wote. Damu ya Yesu ndio inayokomboa, inayoponya, na sio damu ya mbuzi. Kwa hiyo leo nitamuita na ataonekana. Amen. Amen. Tumalizie huku na baadaye tuendelee na utaratibu wa mwisho.
Baada ya Chris kuonekana, mimi najua kila kitu, lakini kwa sababu tutii mamlaka, lakini najua yote, na Chris hawezi kuzungumza. Msemaji wa Chris ni mimi.
Na nilichokiongea ndicho hicho kilichotokea, na nisisitize tu kwamba Mchungaji Mashimo, kwa kusema kweli binafsi na familia yangu tumemwona ni mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu kwa sababu yale aliyotuambia hata tukiwaambia majirani walikuwa hawaamini. Lakini baada ya kutokea mtoto tukampata kweli, sasa hivi watakuwa wameamini. Na baada ya mchungaji Mashimo kuniambia vile, unajua majirani, tatizo likitokea mara anasema kuna mtaalamu Zanzibar, mara kuna mtaalamu sijui wapi, mara kwa kweli nawathibitishia kwamba kwa siku zote 14 hakuna mtaalamu yoyote ambaye tulikuwa tunamwamini zaidi ya Yesu Kristo kupitia kwa mchungaji Mashimo. Kwa hayo machache ndugu zangu, namshukuru mchungaji, na tumekuja na ndugu mbalimbali nimekuja nao, nimekuja na wajukuu zangu pia. Kwa kweli hawa wote ni ndugu zangu wote ndugu zangu wote waje. Na Glad pia njoo, ni umeshaunganishwa huku na mchungaji Mshimo. Njoo. Hawa wote mnaowaona walikuwa na huzuni kwa siku 14, lakini mchungaji Mshimo alituhakikishia kwamba huzuni yenu hakuna na mtoto atapatikana, na kweli kabisa amepatikana. Kristo yuko hapa. Mimi nasema mchungaji Mshimo, Mungu akuongezee baraka na uhudumie watu maelfu kwa maelfu katika nchi hii ili wakomboke kwa jina la Yesu Kristo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mshikane mikono yenu. Naomba wote, familia tu, familia tu, familia tu. Asante sana mwanangu, na kuaminia jembe langu. Barikiwe sana jembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta mikono namna hii, njoo mwanangu, leta mikono yote hapa, shikaneni mikono. Nani mwenye shida? Una shida gani?
Macho sioni.
Hauoni? Leo utaona hapa hapa.
Na presha
Presha inafanyaje? Hapa inashuka.
inapanda.
Tutaishusha leo. Wewe una shida gani?
Kupata kazini kwetu
Una nini?
huwa inatokea nafasi hapo, nafasi inakatwa juu.
Leo utokatwa, utaunganishwa moja kwa moja. Kuna mwingine mwenye hitaji? Ndio.
Macho.
Anafanyaje?
Ya, kuona mbali sioni mbali hapa. Mama naona jicho likaanza kucheza karibu yako.
Leo utaona itacheza vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Una shida gani? Mwingine anafanyaje? Leo utaumwa, utaondoka hapa ni mzima mwenye afya njema.
Biashara zangu haziendi.
Haziendi. Wewe andaa shilingi 500 ya silver. Andaa 500 ya silver, yote ulionayo andaa mara moja.
Mimi nina matatizo mengi.
Basi itaomba pamoja
Ya kwanza ni miguu inaniuma kwenye visigino, pressure, sukari haishuki.
Itashuka leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa familia, mimi nitaomba kwa ajili yenu. Yesu wetu ni mweza yote. Kabla sijawaombea, mimi niwaombe. Kila mmoja ana hitaji lake. Lakini brother, next week Bwana akupe nafasi nyingine. Faida ya kazi yako. Unamwona mtoto huyu? Huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto atawasaidia sana, hususan kwenye mambo ya kiroho. Amen. Huyu mtoto. Lakini mama, siku ile nikakuonyesha kwamba kanisani hapa kila mmoja ni mtumishi wa Mungu. Baba nafikiri ulishuhudia. Nilimwambia mama afanyaje?
Alimshika mtoto mama mmoja hapa akamtajia, akamwombea tuseme, yule mama akaanguka chini
na akapona mpaka leo. Mpige Bwana makofi.
Tunasadiki kwamba ukiwa mahali hapa wewe ni mtumishi wa Mungu. Wako manabii hapa, wako mitume hapa ambao hamtatumia maji ya upako, chumvi ya upako, mtatumia neno la Bwana na mtatoka hapa hapa. Sikilizeni, mkajitenge pembeni pale, kila mmoja kwa wakati wake afanye toba. Amen. Na baada hapo tutaomba, mambo yenu ataachia hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Mwenye shilingi 500 ukainenee, ukazungumza unachotaka kuzungumza kwenye 500, alafu niletee hapa.
Nenda piga magoti kila mtu peke yake.
Bwana sasa nenda, hebu kafungua ukumbi kule. Hebu subiri. Kafungua eneo hili, mama pembeni. Mama, fanyeni toba hapo.
Alafu usinong'one unapoomba, usinong'one ukapiga kelele, Mungu ni rehemu,
Nendeni mkafanye toba tu mara moja, tufanye toba. Basi no, eneo hili basi tuache waenda kwenye toba.
lakini na nini ndio maana yake hiyo.
Twende pembeni pale au kule, angalie hata kule. Kule tu, lakini sauti yako asisikie mwenzako. Sauti yako asisikie mwenzako, ni yako binafsi na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wanasimama pale kwenye kivuli. Bwana asifiwe sana wapendwa. Haleluya. Kwa hiyo leo watake wasitake, lazima Mohamed Dewji apatikane kwa jina la Yesu. Watake wasitake, lazima Mohamed Dewji apatikane. Sikilizeni, nikasema kwamba Dewji ni mtumishi wa Mungu, watu wakashangaa inakuwaje? Ha, yule Muislamu. Ngoja nikueleze, Mungu hana dini, vitu vyote ni mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie, Yesu akasema kwamba ninawapa mamlaka kila jambo ambalo mtalifunga mbinguni na duniani litafungwa, na kila jambo ambalo mtalifungua hapa duniani na mbinguni litafunguliwa. Bwana aliponichukua katika maono akanionyesha namna ambavyo walipomweka mtumishi wake Mohamed Dewji, nikamwona, alafu amerelax tu, amerelax tu. Lakini Mungu akasema, sikiliza mwanangu, tungeruhusu leo huyu bwana aonekane, tayari adui wangejitukuza kwa ajili ya kafara walizotoa za mbuzi. Mungu wao ametenda. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kweli. Nisikilize na uniamini mimi, neno la Mungu limo ndani yangu. Hatuhitaji matambiko wala mafuta wala maji, tunamwita Yesu na anaonekana. Na pia niwaambie polisi ya kwamba Mungu awabariki sana, na lazima watekaji wote lazima utawatengeneza, amen, na Bwana atatengeneza. Tumeitwa kwa mamlaka kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kutakasa. Bwana asifiwe sana. Na wewe kama una shida yako huko ndani ya kanisa, inamisha kichwa chako, fanya toba dakika 2, na baada hapo tunaenda kumwita Bwana. Fanya toba sasa ndani ya moyo wako, sema na moyo wako, sema na Mungu wako, fanya toba sasa, fanya toba sasa, fanya toba sasa, ili Bwana atende, ili Bwana afanye. Tunapomwita Bwana, ili Bwana akajibu. Fanya toba mwanamke, wewe mwanaume, mwite Bwana sasa, ili akatende, ili akabariki. Omba sasa mpendwa, hebu fanya toba ili Yesu akathibitike, akaonekane kwenye maisha yako. Fanya toba mpendwa, fanya toba mama, fanya toba baba, fanya toba leo. Mwambie Bwana akusamehe dhambi, makosa na maovu yako. Tunapomwita ili akuguse, ili akubariki. Yes.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Sasa tunaingia kwenye viteme. Bwana asifiwe sana, na kila mmoja simame hapo alipo. Tunapokwenda sasa kwenda kumwita Bwana, tunapokwenda sasa kumwita Bwana, kila mmoja simame. Tutaenda kuomba mwishoni ya kwetu, amen. Kwanza tukavunje kafara ambazo zilitolewa kwa ajili ya David. Sikiliza, utafuata maombi haya. Bishop, kamata hiyo mic mara moja. Tuongoze kwenye maombi ya kuvunja ile kafara iliyotolewa. Kafara iliyotolewa kwa mbuzi kwa ajili ya Daudi.
Jina la
Maombi, sikiliza, Mungu special kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Wanawake wasipate lazima wapatikane. Sikiliza.
Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha 28 na ule mstari wa kwanza, mstari wa 14 mpaka 15, 16, asema watu wenye dharau, hawa watu wenye dharau, asema wamepatana na kuzimu, wameagana na mauti, wao hawaoni shida kufanya jambo lolote. Lakini ukisoma kule mwishoni, asema jiwe kuu la pembeni litakaposhuka mahali pale, hakuna atakayesalia hata mmoja, na kimbilio lao litaharibiwa wala halitakuwepo. Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Mungu Yesu, asante Bwana kwa ajili ya leo hii, wewe ni mkuu, tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu yuko kote kote. Roho Mtakatifu yuko kote kote, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, chini, juu. Upo Bwana leo, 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 mahali popote palipofanyika kafara, iwe ya mbuzi, iwe ya kondoo, iwe ya binadamu, mahali popote iliyofanyika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunapindua yale makafara, tunapindua zile kafara, tunapindua zile kafara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaenda sawasawa na unabii wa neno lako jinsi ulivyosema kwenye kitabu cha Ezekieli 21:27, ukasema nitakipindua, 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 wala hakitakuwepo hicho tena, mpaka pewe yeye ambaye haki yake kupewa ndio atakayepokea katika jina la Yesu. Zile kafara tunasambaratisha kwa majina yao na makabila yao, herufi A mpaka Z, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaenda kunena mema, inanena mema, itanena mema juu ya Deuji katika jina la Yesu. Hapo hapo ulipo sasa, tunaenda 1 2 3. Tunasema mashariki tunakuita, magharibi tunakuita, kusini tunakuita, oh, na wapi kaka tunakuita. Nikisema Deuji, popote ulipo, unasema mashariki, magharibi, kusini, mashariki, njoo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paza sauti yako ili Bwana akainuliwe, akatukuzwe, siyo sanamu wala uchawi wala kafara. Bwana asifiwe sana. Mko tayari kuomba? Mko tayari kuomba? Deuji, magharibi na kusini na mashariki, tunakuita njoo, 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 njoo,
Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Kamata ngumi yako namna hii, kamata ngumi yako. Tukisema kwa jina la Yesu tunaenda kupiga vichwa vya maadui. Amen. Wewe renga tu hapa, renga tu hapa, sema watekaji mliomteka Dewji, ninakupeka. Nisikilize, tunaenda kwa jina la Bwana. Haleluya. 1, 2, 3. Watekaji tunawapiga kwa jina la Yesu. Piga, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unaona kama ni mchezo. Kwenye ulimwengu wa roho tunasambaratisha, kwenye ulimwengu wa roho tunaharibu, tunavunja kila matambiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sasa, wewe nafsi ya Dewji, popote ulipo, pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, wewe Dewji, popote ulipo, tunakujaza damu, damu ya Yesu, tunakutakasa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, wewe Muhammad Dewji, tunakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukaonekane leo. Piga makofi na kelele kwa Bwana. Shangilia, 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 shangilia Bwana, shangilia Bwana. Piga vigelegele kwa Yesu, mshangilie Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mtu aje anisikize maiki. Baba, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaliabudu jina lako. Tazama wana wa Bwana, tumetamka Bwana, tumekuita Bwana kwa ajili ya Dewji, kwa ajili ya Dewji nimekuita Bwana. Tazama mtumishi wako, tazama mtumishi wako amekuwa ni baraka kwenye taifa la Tanzania kupitia kazi zake Bwana, kupitia Bwana majeshi, makampuni yake, wako wajane wanafurahia, wako yatima wanafurahia kwa ajili ya mshahara. Ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, uonekane leo, utawale leo. Ninaachilia Baba, ninautuma upepo wa kisulisuli Bwana, kaskazini ukavume, hata mashariki, kusini, magharibi, ukavume kwa jina la Yesu. Baba, magari yako 23,000 katikati yake Bwana upo. Ninakuomba sasa Bwana, ukaunyoshe mkono wako, ukaunyoshe mkono Jehova, ukatembee, ukapite ndani ya watu wako, ukatenda, ukabariki, ukatakasa, ukainue. Ninatangaza ushindi, ninatangaza baraka, ninatangaza neema. Onekana leo Bwana majeshi. Wewe nafsi ya Mohamed Dewji, ninakuita kwa jina la Yesu tena. Ninaamuru mbingu zote zikafunguke kwa ajili yako. Ninaamuru mbingu zikafunguke kwa jina la Yesu. Kokote walipokuficha, walipokuweka, ninakuita kwa jina la Yesu. Njoo, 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 njoo. Jina la Bwana likatukuzwe, likabarikiwe, likainuliwe, kwa kuwa ni jina kuu lenye uwezo, nguvu na mamlaka, kwa jina la Yesu. Baba, nakubariki, ninakusifu Bwana majeshi, kwa kuwa ni muwezo wa yote. Mungu ni mwenye nguvu. Likatukuzwe kwa jina lako Jehova. Ninafungua sasa milango ya kutokea, ninaachilia sasa, ninawachukua wachawi, waganga na washirikina, wakaweke hofu, Moja na watekaji. Kwa jina la Yesu ninaharibu ndimi zao, mawazo yao, ushirikiano wao, wakamwachia kwa jina la Yesu. Baba, jina lako nalibariki, ninalisifu na kuliinua, kwa sababu ni jina lenye uwezo, ni jina lenye nguvu, ambalo Yesu limejaa utukufu, limejaa sifa, limejaa matendo makuu na ya ajabu. Leo ninathibitisha Baba, kwa uweza wako, ya kwamba watoto wako wa kiume na wa kike wanakwenda kuona utukufu wako kwa ajili ya mtumishi wako Mohamed Dewji. Ijapokuwa Mungu umenionyesha ya kwamba amelala, ya kwamba yuko katika hali ya udhaifu, ya kwamba Bwana, ya kwamba Bwana mdomo wake haufunguki. Baba, kabadilishe, ukamwinue, Watanzania wakamuone, wakalitukuze jina lako, kwa sababu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye rehema, uliyejaa sifa, uliyejaa utukufu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. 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 Piga kelele, piga kelele, sema Yesu, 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 mimi ni baba, mimi ni baba. Mnaoumwa mje hapa, unayeumwa njoo hapa sasa. Uliyetoa shida yako hapa njoo. Shida yako ni nini? Sukari, presha na mguu. Nenda katembee kule, ufuja baadaye tuonane hapa. Mmoja amsindikize haraka. Mmoja amsema umsindikize na msindikiza huyu. Hakuna mtu mwingine kwa mwescort huyo mama. Ehe. Shida yako nini? Katazime jua pale juu. Mmoja amsindikize huyu. Kwa ajili ya nini macho? Bwana asifiwe sana. Macho, si ndio? Lete mkono wako. Sema, Bwana Yesu mwenye uweza, mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu sadaka hii niliitoa kwa ajili ya utukufu wako, ya kazi yako, nikanena na kusema mahitaji yangu.
Nakushukuru kwa sababu sadaka hii niliyotoa kwa ajili ya utukufu wako, kwa kazi yako, na neno na kusema nahitaji yako leo nikauone utukufu wako maishani mwangu.
Leo nikauone utukufu wako maishani mwangu. Kwa jina la Yesu ninakiri baraka, ninakiri uzima na ushindi kwa utukufu wako Bwana majeshi.
Kwa jina la Yesu nahitaji baraka, nahitaji ushindi kwa utukufu wako Bwana Yesu.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye rehema, ninaondoa vibanzi ndani ya macho yake, ninaondoa upofu na kila hali mbaya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninatakasa macho yake kwa damu ya Bwana Yesu, apokee uzima na uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Tembea mbele kule zunguka kule, afu kuja hapo tuambie kinachoendelea. Ndio. Umeenda kuangalia?
Nimeangalia
Umeona nini?
sijaona
Hujaona kitu. Macho yalikuwaje?
macho, yaani sioni.
Bado huoni.
Hapa
Subiri. Bado huoni.
nikisoma Biblia sioni maandishi.
Naomba Biblia. Unakimbia haraka, kaa pale. Mfungulia andiko lote. Funika Biblia. Mama, fungua Biblia, funika kabisa. Fungua Biblia sasa. Haya, tusomee kitabu gani hicho?
Ni Zaburi 103
Mstari wa ngapi?
mstari wa kwanza
Unasemaje?
unasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana.
Ndio. Nafsi yangu muhimidi Bwana. Bado hujakaa sawa, kaangalia juu afu rudi hapo. Bwana asifiwe sana. Nasema choko nini? Na
Na afya.
Jina la Yesu. Watenda kazi mko wapi? Mbona tumekakata ovyo ovyo jamani, kulikoni? Nyosha mikono yako. Mpe maiki. Sema asante Yesu kwa neema yako.
Asante kwa mema yako.
Wewe ni muweza, ni mwenye nguvu na mamlaka.
Wewe ni mwenye nguvu na mamlaka.
Umesema ya kwamba utabariki
Umesema ya kwamba utabariki kazi za mikono yangu.
kazi za mikono yangu. Tazama vikwazo vinavyosimama kwenye maisha yangu.
Tazama vikwazo vinavyosimama kwenye maisha yangu, ninapopata kazi, jina langu linatengwa, lakini leo nimetubu mbele zako, nami nakuhitaji ukafungue milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya ajira, milango ya ikanijie leo katika jina la Yesu.
Ninapopata kazi, jina langu linakatwa, linatenguliwa. Lakini leo nimetubu mbele zako, nami nakuhitaji sasa ukafungue milango yangu, milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya ajira, milango ya afya ikanijia leo kwa jina lako Yesu. Ninakusadiki ya kwamba unaweza Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia baraka, uzima na Jehova akapokee baraka. Ninaifungua milango yake, milango na kibali ninakiachilia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Naumwa miguu na biashara.
Niambie miguu yako ina shida gani? Kwanza miguu, biashara baadaye. Inachoma. Inachoma, si ndio? Kisigino. Ninaomba mtu mmoja sasa aje tena hapa. Njoo. Huyu mtoto. Kamata miguu ya mama. Wewe tulia tu. Haya, tamka neno juu ya miguu hiyo. Muombe.
Yesu. Baba mama huyu apone kwa jina la Yesu.
Omba tena.
Bwana Yesu, naomba mama huyu apone kwa jina la Yesu.
Amen. Haya, njoo. Kamate mkono wa mama, katembelee kule, afu mrudi hapa. Nenda mkatembee kule. Karibu.
Mimi ninasumbuliwa na presha, sukari, miguu, yaani mwili wote, macho.
Mwili yote. Tatizo kubwa ni lipi kwanza?
Ila presha na sukari imekuja kama miezi miwili.
Iliyokuja. Unajua presha na sukari sio magonjwa. Na habari hiyo. Ni mishale tu inayofanyia kipepo. Bwana asifiwe sana. Presha kizidi sio Mungu. Amen. Kwa hiyo muda mwingine tena vipimo kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inua mikono yako. Inua tena mikono yako. Njoo, kimbia. Kimbia, kimbia mwanangu, kimbia, kimbia. Weka mkono juu ya mama, juu ya kichwa chake. Haya. Omba kwa ajili yake.
Mungu
Omba chochote kwa ajili yake.
namponya Mungu mwili mzima kwa damu ya Roho Mtakatifu, mrudishie uzima wake Mungu. Baba Mungu, nasafisha mwili wako kwa damu ya Roho Mtakatifu, safisha kwa damu ya Roho Mtakatifu
Yes. Yes.
mwili mzima kwa damu ya
Kwa jina la Yesu. Yes.
Baba, na mrudishie uzima wake.
Kwa jina la Yesu. Amen. Bibi, jikague mwenyewe. Karibu na shida tuambie bado hapa. Amen. Karibu.
Na mimi naumwa na mguu sehemu hii hapo
Mguu umeanza lini?
kama wiki mbili vile, yaani nasikia kama kuna
Baba njoo, njoo mtibu mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu aliachilia roho ya watu wote. Amen. Kwa wakati wa Musa alichukua sehemu ya roho ya Musa akaimimina, kama jinsi Mungu alivyochukua kipawa roho iliyoko ndani ya askofu wangu na akamimina sehemu yangu. Amen. Nami
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo tunaita neema ya kuambukiza, ndio tunatembea nayo neema ya nini? Ya kuambukiza. Ndio maana Anajiita mchungaji wa mitume na manabii. Ni neema ya kuambukiza. Wote hapa ni mitume na manabii.
Amen. Kamata mguu sasa, umwombee mke wako leo apone sasa hivi, sio kesho. Tamka maneno.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mguu huu pona,
Yes. Yes.
pona, kwa jina mguu pona, pona, kwa jina la Yesu Kristo, mguu pona sasa hivi.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Amen. Mama njoo. Baba nenda na mama kazunguke kule, mrelax, fanya utalii, alafu mama urudi utupe majibu. Sikiliza, kama naomba usitoe ushuhuda wa uongo, nisikilize. Kama hujafunguliwa sasa hujafunguliwa. Usiongee kujifurahisha mchungaji au watu wengine, ongea ukweli kama hapa bado. Haleluya. Usema hapa nini? Hapa bado. Naomba hiyo 500, kimbia, naomba hiyo 500. Naomba hiyo 500, kimbia, kimbia na 500. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye rehema, jina lako litukuzwe, libarikiwe. Tazama shilingi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebeba maneno matamko kwa ajili ya milango ya biashara, kwa ajili ya maisha ya Jehova Yesu. Oh, sadaka hii ikalete mema kwa ajili ya maisha yake kwa jina la Yesu. Amen. Kimbia watoto mmoja, naomba mtoto mmoja akimbie, kimbia, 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 kimbia. Kimbia, njoo, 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 njoo. Ah, wow. Kanue juisi pale, kimbia, haraka, haraka, kimbia na juisi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama, tumeshamaliza, tuonane siku nyingine. Karibu. Ndio. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye rehema, umesema Yesu ya kwamba macho ni nuru ya mwili, na macho yakiharibika mwili wote unakuwa ni giza. Kwa uwezo na nguvu na mamlaka yako Jehova ambayo umenipa Yesu, Baba, ukadhibitike. Ninafungua macho, ninaponya, ninatakasa kwa damu ya Yesu. Baba, ukaonekane, ukadhibitike, likatukuzwe jina lako, kwa maana ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye nguvu. Ninaondoa viambaza vyote, ninaondoa giza kwa jina la Yesu. Onekana, dhibitika kuanzia leo. Ninafungua milango yote ya nuru na neema kwa jina la Yesu. Amen. Nitazame kwanza, usikimbilie kukaa tu, niangalie. Ndio nimesema usome Biblia vizuri. Kaka hapo unisomee. Hivi ni leta Biblia, kimbia, leta Biblia. Mzee, njoo, kimbia. Kimbia tu, kimbia tu. Haleluya. Mpe mama some mara moja, tuendelee na mambo mengine. Habari ya kwako ya uzima. Unaitwa nani?
Tamanasi Kibaha
Kutoka wapi? Kibasa mgani?
Maili Moja
Maili, si ndio maili moja hiyo huko kuna sehemu gani? Pale pale mjini au sehemu gani?
pale mjini
Pale mjini. Shida kubwa ni nini?
Kisukari.
Kisukari. Bwana asifiwe sana. Pigia Bwana makofi. Piga makofi. Yes, sikiliza. Kisukari kinakusumbua. Hebu mpe maiki. Kwa muda gani?
Mwaka sasa
Mwaka. Sukari yako ikoje? Mpaka ngapi?
30
Bwana asifiwe sana. 30. Leo umepima.
nilipima juzi
Una ngapi? 28. Unataka zibaki ngapi?
5.5 5.5.
Na ndo kawaida eh? Si ndo kawaida, si ndio? Shangilie Bwana. Anataka 5 pointi. Ndio kawaida, sijaelewa. Tusije tukasusha kabisa kwa tena ni shida. Ndio kawaida. 5.5.
6 5.5 sio.
6 5 ndio mbaya. Piga magoti mzee. Bishop. Bishop.
Naomba mkono wako juu ya huyu mzee. Nimeona nuru ya neema.
Sema Baba Mungu aliye juu.
Baba Mungu uliye juu.
Sema Baba Mungu aliye juu.
Baba Mungu uliye juu, Mungu uliye mwaminifu, naomba toba kwa msamaha kwa ajili yangu, naomba unihurumie katika jina la Yesu.
Mungu aliye mwaminifu. Naomba toba na msamaha kwa ajili yako. Naomba unihurumie katika jina la Yesu. Jamaa zangu, kila jamaa zangu niliwaweka moyoni wananitesa, sababisho imekuwa BP, imekuwa BP, ikawa kisukari.
Katika jamaa zangu, kila jamaa zangu nilioweka moyoni wananitesa, sababisho imekuwa BP, imekuwa BP, ikawa kisukari.
Leo ninamsamehe yule rafiki yangu.
Leo namsamehe yule rafiki yangu,
Samehe, samehe,
namsamehe, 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 namsamehe.
Waachilie moja baada ya mwingine wale watu ambao wamekudhulumu, wamekufanya vibaya, wangu nawaachilia. Ninapoongea wangu nawaachilia. Uache hapa hapa ndani, ukitoka urudi peke yako, sawa? Ndio wamesababisha kisukari hicho. Mmoja baada ya mwingine uache, na mwingine mwenye kisukari hicho. Waachie watu uliowaweka moyoni, usitoke nao hapa, sawa? Unapoondoka ondoka wewe, uache kwenye holi huko. Ukiondoka nao shauri zako, tunaelewana? Wale watu uliowajaza moyoni wakakusababishia kisukari. Umembeba mwanga tayari, umembeba mchawi, unatembea nao, wamesababisha kisukari, unatesa wachungaji na wahubiri. Hayo sio magonjwa.
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Unanisikia mama? Inapanda toka huku inaenda kula macho. Inapanda toka huku inaenda kula macho. Sasa ili uwe salama, ili ukae salama, waachilia watu unapotoka kwenye hili holi, toka kama wewe jinsi ulivyo. Unapoongea.